Mimi nilikuwa nakata majani tu mwituni kule kondeni. Nishakata majani, shamaliza kukata polo langu la kwanza, shakata polo la pili, kwa ndo tande zangu, lakini ndo nilijiona mzito tu ukutafakari yale maneno alikuwa anatuambia tu ile siku ya usiku kabla ya kuamka siku hiyo, siku ya tukio. Nikawa nafikiri ndo shapakia polo la kwanza, nitampakia polo la pili, nikasikia ghafla sauti juu. Baada ya hapo napokata majani kwa juu. Nikaenda ndo kamkuta mzee wangu ashatumia maamuzi, ashakula hiyo dawa. Na ndo alituambia tu kwamba nitaondoke asafiri, tutaweza kushughulikia wanyama. Kaambia au niwauze, tukaambia usiwauze, tutaweza kushughulikia, wewe kama unasafiri wewe nenda konde, kila kitu tutashughulikia, si kila kitu, wewe kama unasafiri wewe nenda. Sasa alikuwa hatujajua kama asafiri vipi. Kumbe alikuwa anasafiri, alikuwa kutaka kutumia hiyo dawa kwa kujiua. Baada ya kukata majani kule ndo nikamkuta, nikasikia sauti, nikaenda kadhania mtu kaanguka juu ya mnazi au mtu kabwana ng'ombe, kwenda nikamkuta yuko yeye chini, ndio ashatumia hiyo dawa. Ndio akanambia wewe nisamehe tu kama nimekuseana, tusamehe na ndugu zako wote, nisameheni tu. Tena hapo ndo akanahangaika, ndo nikamwita babangu mdogo akaja, tukampa maziwa huduma ya kwanza, tukampeleka hospitali. Mama mzazi, mimi ndo mtoto wa kwanza na tuko saba kwa mama mzazi. Kwa pamoja na mama zangu wadogo tuko 13.